Kaka anatoka kama leo saa 1 anarudi kesho saa 12. Matusi, kejeli, sikuwahi kufikiri kaka kama ningejifungua mapema. Pesa ya matumizi anaacha na haikizi mahitaji. Ukimkuta baa mpaka jamii ikaingilia kati, wakawa wanasema kaka alaaniwe, mkewe ana hali mbaya na lile tumbo kabadilisha maisha ya dada wa watu wakati wametoka mbali. Jamii iliyoumia kuona yale maisha niliyokuwa nikiteseka nayo, wakati wanafahamu maisha tulipoanzia na alipoenda kusoma watoto wake niliwasimamia, kila mtu alinipongeza ndani ya miaka 6 ya kusoma, lakini nililea watoto wake kama yeye yupo, mpaka watumishi wenzie walimpongeza. Lakini tusi ambalo sitasahau siku alipokuja kunitapikia kitandani, ninapomwambia usifanye hivyo, hali yangu si unaona mwenyewe, alinijibu tulishawahi kupanga kuzaa mimi na wewe kaka, tumbo lile hapo, nasumbuliwa na pressure, alafu unatapikia digrii yangu, mwanamke mjinga wewe, mwenzio huko nje wananipambania, wewe umekakaa tu, wewe mwanamke takataka wewe. Kaka, sitowahi kusahau siku naenda kujifungua, alirudi saa 10, nikamwomba 10, nikamwambia naenda kutibiwa home, siko sawa, kumbe ni pressure imeshuka. Kufika hospitali nikapewa drip 4 za pressure, mtoto kachokea tumboni, sindano ya uchungu. Saa 6 kasoro nimejifungua, mama hapatikani na anakaa mbali, niko mwenyewe, mtoto anatoka wa kiume, sura ya baba kwa kila kitu. Madaktari anafika wanamshangaa, namwona mtoto alivyofanana, mimi pressure chini, nikalazwa wiki. Siku nayotoka akapigiwa tena simu kazini, akaenda mafunzoni Zanzibar. Anaondoka nina hali mbaya, pesa kaniachia 150,000, alafu na mtoto mchanga nitumie mwezi. Nye, siku zote za mimba hakuweka budget. Kaka, nimepita mapito kiasi kwamba sijawahi kuona umuhimu wa ndoa wala mwanaume. Karudi mtoto ana miezi 3, nikajua atatulia, kumbe ndo kwanza nina safari, ndo kaingia kwenye mahusiano na mke wa mwenzie.